Yes. Nikushukuru sana kwa wao ambao unazidi kufuatilia video zangu, na kama bado hujaona ambazo zimepita, nakusihi sana uzipitie hata ambazo zimepita, maana zina mafundisho ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza kutumia nguvu sana kuyapata maeneo mengine. Kwa hiyo nakusihi sana upitie hata video ambazo nimeshazitoa katika YouTube channel hii. Katika maisha haya ambayo tunapitia, maamuzi ni kitu cha muhimu sana katika kukupelekea au katika kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo maamuzi ni kitu cha muhimu sana ambacho tunatakiwa sana kukizingatia, kwa sababu maamuzi ya leo ndio matokeo ya kesho, na matokeo ya kesho yanatokana na maamuzi ya jana. Kwa hiyo tunahitaji sana kufanya maamuzi ambayo ni mazuri, maamuzi ambayo yamebeba uzuri ndani yake wakati wa kesho, ili kesho tusije tukahangaika kwa sababu ya maamuzi ambayo tumeyafanya leo. Sasa watu wengi tumekuwa tukiishia kulaumu sana kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea kesho, huku tukisahau ni kitu gani ambacho tumekifanya jana. Manake tunasahau yale matokeo yanapotokea kesho kwa sababu ya mambo fulani ambayo tumeyafanya jana. Kwa hiyo leo ninapoamua kupanda mbegu za mahindi, kesho nikikuta mbegu zimeota au mazao yameota, siwezi nikashangaa. Kwa nini? Kwa sababu zile mbegu ambazo nilizipanda zilikuwa bora. Lakini kama nikipanda mbegu ambazo sio bora, kesho nikakuta mazao hajaota, nikishangaa, manake nakuwa nimesahau ya kwamba kuna maamuzi ambayo niliyafanya jana ambayo ilikuwa ni maamuzi ya kupanda mbegu ambazo sio bora, huku nikitegemea kwamba nitapata mazao bora. Kwa hiyo ili upate kitu bora, lazima ufanye maamuzi bora ya leo ili kesho uwe na matokeo bora. Sasa leo nimeandaa vitu vitatu ambavyo vitatusaidia katika kufanya maamuzi bora ili tuwe na matokeo bora. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukizingatia unapofanya maamuzi bora ili kesho uwe na matokeo bora ni kwamba lazima usifanye maamuzi kipindi ambacho una hasira sana. Kwa nini nasema usifanye maamuzi kipindi ambacho una hasira sana? Hiki ni kipindi ambacho unakuwa huna muda wa kutosha wa kutafakari juu ya kile kitu ambacho kimeletwa mbele yako kwa ajili ya kutolea maamuzi. Huu ni muda ambao ufahamu wako au akili yako inakuwa haina muda wa kutosha kutafakari kwa undani zaidi na kufuatilia kwa undani zaidi juu ya kile kitu ambacho kimeletwa mbele yako ambacho unatakiwa kukifanya maamuzi. Kwa hiyo katika mazingira haya, muda mwingi ukifanya maamuzi uwapo katika mazingira ya hasira, lazima tu hapo kesho au mbeleni unapokana kutafakari maamuzi yako utajikuta maamuzi yako hayakuwa sahihi. Mfano, mwalimu anapoamua kufanya maamuzi kipindi ambacho na hasira kwa sababu ya mwanafunzi ambaye amefanya kosa fulani, anaweza akajikuta anampiga yule mwanafunzi na kumsababishia maumivu, hata muda mwingine kumsababishia kifo. Lakini baadaye unapokaa na kutafakari, unajikuta kwamba lile kosa lilikuwa haliendani na ile adhabu ambayo imetolewa juu ya mwanafunzi yule, lakini kwa sababu umeshafanya inakuwa haina namna, lazima kubaliana na matokeo. Sasa ili tupate matokeo ambayo ni mazuri mbeleni, lazima tufanye maamuzi ambayo ni bora. Kwa ni kitu sana cha kuzingatia katika kufanya maamuzi ya kwamba uwapo katika kipindi cha hasira usifanye maamuzi. Jambo la pili ambalo natakiwa kulizingatia ambalo ni zuri sana ni kwamba usifanye maamuzi kipindi ambacho una furaha sana. Mtu mwingine anaweza kashangaa kwa nini nasema usifanye maamuzi kipindi ambacho una furaha sana, kwa sababu mtu mwingine anaweza kafikiria kwamba kipindi ambacho mtu ana furaha sana ni kipindi ambacho naweza nikafanya chochote ambacho nataka, naweza nikafanya jambo lolote ambalo nataka. Lakini leo nikwambia kwamba usifanye maamuzi kipindi ambacho una furaha sana. Kwa nini nasema hivyo? Hii ni kwa sababu kipindi ambacho una furaha sana inakuwa ni kipindi ambacho ufahamu wako au akili yako moja kwa moja inakuwa inalenga kutaka kudumisha ile furaha ambayo unayo kipindi hicho. Kwa hiyo inakuwa haifikirii kwa habari ya kesho. Kwa hiyo unapofanya maamuzi kipindi kile, unaweza ukajikuta muda mwingine unajiweka katika hali ngumu mbeleni kwa sababu ya Ile furaha ambayo ulikuwa nayo leo, bila kusahau kwamba ile furaha ina matokeo yake au ina nafasi yake kesho katika maamuzi ambayo utayafanya. Kwa katika mazingira haya lazima uwe makini sana unapopewa nafasi ya kufanya maamuzi. Muda mwingine unaweza kujikuta umefanya maamuzi makubwa sana ambayo yako juu ya uwezo wako, lakini hii yote ni kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kuwa na muda mzuri wa kutafakari kwa undani zaidi kwa sababu ya furaha ambayo ulikuwa nayo kipindi hicho. Kwa hiyo haya ni mazingira mawili ambayo nimekuandalia, ambayo ni mazingira ya kuzingatia sana unapotaka kufanya maamuzi. Usifanye maamuzi kipindi ambacho una hasira sana, na usifanye maamuzi kipindi ambacho una furaha sana. Sasa ninapenda nikupe suluhisho la wapi unatakiwa kufanya maamuzi sahihi. Kipindi ambacho unatakiwa kufanya maamuzi sahihi ni kipindi ambacho hauna hasira sana, hauna furaha sana, maanake ni kipindi ambacho uko katika hali ya kawaida. Kwa nini nasema unatakiwa kufanya maamuzi kipindi hiki ambacho uko katika hali ya kawaida? Hii ni kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho una muda mzuri wa kutosha, una muda mwingi wa kutosha, akili yako au ufahamu wako unakuwa na nafasi nzuri ya kutafakari kwa undani zaidi juu ya kile kitu ambacho umeletewa pale mezani kwa ajili ya kukifanyia maamuzi. Watu wengi ambao wanafanya maamuzi kipindi ambacho wako katika hali ya kawaida ni wamekuwa wakijikuta wanapata mafanikio makubwa sana, kwani ni kwa sababu anakuwa na muda mwingi wa kutafakari na anakuwa na muda mwingi wa kuzungumza na watu wengine kwa habari ya kile kitu ambacho anatakiwa kukifanyia maamuzi. Kipindi ambacho uko katika hali ya kawaida ni kipindi ambacho unaweza kukutana na shida nyingine, ukawa na muda wa kuwauliza watu wengine ambao wanaweza kama wamepitia hali kama hiyo hiyo au wanaweza wakawa ni wazoefu katika hali hiyo. Kipindi ambacho uko katika hali ya kawaida ni kipindi ambacho unaweza ukakaa wawili watatu ukatafakari kwa undani zaidi juu ya kile kitu ambacho umepewa kukifanyia maamuzi. Kipindi ambacho uko katika hali ya kawaida ni kipindi ambacho unaweza ukaona umuhimu wa watu wengine katika ile maamuzi ambayo katika kile kitu ambacho unatakiwa kukifanyia maamuzi. Lakini kipindi ambacho una hasira inakuwa ngumu sana kwa kweli kutafakari ya kwamba kuna watu ambao unatakiwa kuwashirikisha juu ya kile kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Sasa kupitia mambo matatu, ningependa kujua umesha kufanya maamuzi katika mazingira hayo yote matatu na matokeo yake yalikuwaje. Ningependa kufahamu ya kwamba ulipofanya maamuzi kipindi ukiwa na hasira ulipata matokeo gani? Ulipofanya maamuzi kipindi ambacho una furaha sana ulipata matokeo gani? Na ulipofanya maamuzi kipindi ambacho uko katika hali ya kawaida ulipata matokeo gani? Ningependa kujua, niandikie hapo chini kwa ajili ya kuendelea kuwasiliana sana. What I believe, together we can.